Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu hapa kwenye Sport Info kutoka J&R Mtita TV. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Tunakuangazia leo mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba na Mtibwa Sugar kuahirishwa pale mkoani Morogoro. Taarifa imetoka bodi ya ligi ikiwa inasema kwamba bodi ya ligi Tanzania imeahirisha mchezo namba 125 wa ligi kuu ya NBC kati ya klabu ya Simba na Mtibwa ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa huu wa pili 2024 kuanzia saa 10 alasiri. Sababu za kuahirishwa kwa mchezo huo ni kutoa nafasi kwa maandalizi na taratibu za safari kwa klabu ya Simba ambayo inalazimika kusafiri hadi nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi wa klabu bingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ambao umepangwa kufanyika Ijumaa Februari 23, 2024. Tarehe mpya ya mchezo huo itatangazwa hivi karibuni na bodi ya ligi kuu Tanzania. Hii imetolewa na idara ya mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB Februari 16, 2024 ikiwa ni siku ya leo. Sasa tutadiscuss pamoja na mwenzangu Clinton Epimac hii imekaaje, lakini pia Simba vile ambavyo maandalizi yao wanaenda kujiandaa dhidi ya ASEC Mimosas ambao tunaona kwenye mchezo wa kwanza ASEC alikuja hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa ni mechi ya marudiano, mechi ya muhimu sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club na timu yao kiujumla kwa ajili ya kutinga hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Bwana, taarifa ambayo tumeiona kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania ikiwa inasema kwamba mchezo namba 125 umeahirishwa kutokana na maandalizi klabu ya Simba kusafiri mpaka Ivory Coast kwa ajili ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa upande wako hii imekaaje? Lakini pia tunafahamu mchezo wa kwanza Simba alitoa draw, sio, kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii kwa upande wako imekaaje?
Yes, kitu ambacho kimezingatiwa zaidi Babu Ali ni maslahi mapana ya soka letu na timu ambayo inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya hatua makundi klabu bingwa barani Afrika. Tuna timu mbili. Tuna timu Young Africans, lakini pia tuna timu Simba Sports Club ambazo zikienda nje ya mipaka ya Tanzania basi inapeperusha bendera ya Tanzania. Na Simba Sports Club itakapokwenda nchini Ivory Coast na kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu inatoka Tanzania. Kwa hiyo so far kwa maslahi mapana ya mpira yetu, na ndio maana Simba aliweza kupeleka maombi kwa bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF kuona namna gani ambavyo mchezo wao utasogezwa mbele zaidi ili wao waweze kupata muda wa kuweza kujiandaa. Ukitazama hivi sasa ratiba kweli imebana kwa kiasi kikubwa. Mpaka siku ya jana Simba Sports Club takribani kwenye siku 15 wameweza kufanikiwa kuweza kucheza mechi 5. Unaangalia ni ugumu kiasi gani Babu Ali, kila baada ya siku 3 game, kila baada ya siku 3 game, kila baada ya siku 3 game. Kwa hiyo unaangalia hata performance ya Simba katika mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania imeonekana kudrop kwa kiasi kikubwa kwa sababu wachezaji wanakosa muda wa kuweza kufanya recovery. Tumeona katika mchezo wa jana Simba kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC wao wakiwa ugenini wanapoteza possession, wanapoteza umiliki wa mpira takribani kwa 53, asilimia 53 ya JKT Tanzania na asilimia 47 kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa msimu huu ndio mara ya kwanza Simba anadondosha possession, lakini pia tumeshuhudia matukio mengi zaidi namna ambavyo Simba ameokoa takribani hatari 6 kwenye lango lao. Unaangalia namna gani ambavyo JKT Tanzania walikuwa wanafika zaidi katika lango la Simba Sports Club. Kwa hiyo ukitazama kitu kikubwa ambacho kipo ni uchovu. Wachezaji wa Simba wanaonekana kama wana uchovu kwa kiasi kikubwa. Si Simba tu, mpaka Young Africans. Na ndio maana umetazama kwenye michezo ya hivi karibuni timu zinashinda bao 1-1 Babu Ali. Inatokana na nini? Inatokana kwa sababu ya Simba na Yanga wachezaji wametumika kwa muda mrefu zaidi na mechi zimekuwa back to back, kwa sababu wao ndio wenye viporo vingi zaidi Na ndio maana alikuwa anafidia sasa ratiba yao kucheza kila baada ya siku tatu mechi, kila baada ya siku tatu mechi, lakini athari yake kubwa ni fatigue ya wachezaji, wachezaji wanachoka zaidi. Yes, Babu Ali, kama ambavyo unafahamu, hata CAF inajua kwamba timu ikifanya vizuri katika mashindano ya CAF ndivyo ambavyo taifa linafanya vizuri kwenye ngazi ya CAF. Tumeona namna gani ambavyo kigezo mojawapo ambacho kilitumika ligi yetu kuwa nambari 6 kwa ubora barani Afrika ni moja ya vilabu vyetu namna ambavyo vinafanya vizuri katika mashindano ya CAF, hususan kuingia katika hatua robo finali, nusu finali, hatua za makundi za mashindano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye miaka hivi karibuni Tanzania tumeweza kufanya vizuri na ndio maana tumeweza kupata lenki kwamba sisi ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Sasa bodi ya ligi kwa kuzingatia hilo, kwa kufahamu umuhimu wa vilabu kufanya vizuri katika michuano ya CAF, na ndio maana wameipa favor Simba Sports Club kwa sababu wao walihitajika waweze kucheza tarehe 18 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na ukitazama tarehe 23 Simba anatakiwa awe nchini Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas mchezo wa marejeano. Mchezo wa kwanza sare ya bao 1-1. Na Babu Ali, ukitazama sasa safari ya Simba Sports Club kutoka Tanzania kwenda nchini Ivory Coast kwa kutumia ndege takriban unatumia masaa 9 na dakika 35. Yani ndege ikianza kupaa katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere kuelekea nchini Ivory Coast wanatumia masaa 9 na dakika 35. Tazama sasa huo umbali wa wachezaji wako angani kwa muda wa masaa 9 na nusu zaidi. Kwa hiyo ukitazama ilikuwa inahitaji Simba waweze kusafiri mapema zaidi ili waweze cha kwanza kuadapt mazingira, kuzoea mazingira, hali ya hewa ya nchini Ivory Coast, lakini cha pili kuona namna gani ambavyo watapata muda wa kuweza kurecover. Tumeona hivi karibuni wamecheza michezo mingi zaidi ya ligi kuu ya NBC. Kwa wachezaji wanahitaji kuweza kupata muda wa kuweza kufanya recovery. Mfano kwa Young Africans tumeona jana wako mkoani Morogoro, lakini umeona mazoezi makubwa ambayo yanafanyika, wako beach, wako kwenye swimming pool wanaogelea. Hii ni kwa sababu gani? Kuweza kutengeneza recovery ya wachezaji, miili kukaa fiti zaidi kwa ajili ya mashindano. Sasa endapo ingekuwa kama Simba wanacheza tarehe 18, kwa tarehe 18 kutoka Morogoro watarudi tarehe 19, si ndio? Kurudi Dar es Salaam tarehe 19, kwa ingetakiwa waanze safari tarehe 20. Kama angerudi tarehe 20 na umbali sasa kwa kutumia ndege kutoka Tanzania mpaka Ivory Coast ni masaa 9, hiyo ni siku tayari ishaisha hiyo Babu Ali. Kwa tarehe 20 wangetoka Tanzania wangefika tarehe 21. Tarehe 21 wakifika pale kuanza kufanya maandalizi, sehemu ya kufikia, si unajua zile. Kwa angebaki na tarehe 22 tu ya wao kuweza kufanya mazoezi na kuweza kujipanga kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo naangalia ratiba ingebana zaidi kwa upande wa Simba Sports Club kwa sababu hii michezo ya kimataifa lazima upate kuwasoma zaidi. Simba alipokutana na ASEC Mimosas yamepita takribani miezi 4 mpaka miezi takribani 4. Kwa hiyo timu zinabadilika kama ambavyo Simba imebadilika, imefanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili na kuna baadhi ya maingizo mapya ndani ya kikosi. Nao bila shaka ASEC Mimosas nao kuna mabadiliko yamefanyika kama ambavyo naona Karamoko ametoka ndani ya ASEC Mimosas.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.